Kuna watu ambao walibeza pengine ujio wa Saido Ntibazonkiza ndani ya klabu ya soka ya Yanga, I mean Simba Sports Club. Rafahamu walisajiliwa akitokea pale Geita na watu wengi wakaanza kuzungumza, oh, ni mzee na vitu kama hivyo, lakini hivi sasa anauwasha moto na moto wake si haba, kwa sababu hivi sasa yuko bega kwa bega hivi sasa na Fiston Mayele yuko pale nyuma yake na anamkimbiza, mambo yako hivyo, na asipoangalia vizuri huenda wakapambana kweli kweli kwenye dakika za majeruhi na vitu kama hivyo. Of course hii ni vita ambayo sisi mashabiki wa soka tunaifurahia. Na Zaka za Kazi anaiposti hiyo posti ambayo pengine aliweza kuiposti Ali Kamwe bana, akiweza kuzungumza hakuna mlichokisajili hapa, akifikisha hata magoli 5 mniite huyo huyo, nipo pale, akiweza kuzungumza. Ni Ali Kamwe kwenye tweet yake kwa mara baada ya Saido kuweza kusajiliwa pale Msimbazi. Sawa. Sasa hiyo nyingine hapo anazungumza Zaka za Kazi. Hiyo kama imeeditiwa hivi, Saido anakamia. Ukimwangalia kwenye mechi za kafu umuoni, lakini kwenye kiatu cha dhahabu ndo unamuona anakamia sana. Huyu jamaa atakuwa hii imeeditiwa na vitu kama hivyo. Yote hii ni utani kwa sababu ya Fiston Mayele hivi sasa kuwa karibu sana na nyota Saido Ntibazonkiza. Tuambie hii mbio ya mfungaji bora wewe unaitazamaje kwa mtazamo wako? Ni nani atakuwa mfungaji bora, goal scorer wa ligi ya soka ya NBC? Of course leo tutaliona kombe jipya na vitu kama hivyo. Karibu sana, maoni yako ni muhimu sana. Subscribe kama bado hujafanya hivyo.